Alright, oh yes, hii ni Wako Jacko Del News, mimi ni SLD, shine like a dollar, so prices kama kawaida, naendelea kudondoshea story mbalimbali na news. Oh yes, kutokana na ule mpango wa kutengeneza muziki halisi wa Tanzania, muziki ambao utakokuwa ukitangaza muziki wetu kimataifa dunia nzima. Na kama unavyofahamu kwa sasa hivi tunao wasanii watatu ambao tayari wamechaguliwa katika mashindano makubwa ya kupewa tuzo kubwa Grammy huko Marekani. Na Grammy kuna wasanii ambao wamechaguliwa, Harmonize ambapo alishirikiana na AY, PDQ ambapo alishirikiana na Damian Soul na wasanii kibao wengi ambao wamechaguliwa hapo na wengine zaidi. So hili ni jambo zuri, na kutokana na hilo BASATA Tanzania wameanza kufanya ziara zao za kutembelea studio mbalimbali ili kuweza kuwapa elimu, lakini pia na kuweza kutazama ni namna gani wanavyotengeneza muziki huu ambao wa kisasa sasa hivi, Singeli, Bakola pamoja na muziki wa ngoma ngoma, muziki ambao umechanganywa na asili za muziki wa asili kutoka makabila mbalimbali Tanzania. All right. Of course, lakini leo hii kupitia Wako Jacko Del nimeona nikudondoshee huyu kijana ambaye ameamua kujikita katika uproducer, lakini pia ameamua kufanya makubwa zaidi katika upande wa producer. Ni producer wa kwanza kabisa ambaye aliamua kutengeneza jumba kubwa na kukaa na maproducer, lakini pia kutengeneza muziki tofauti tofauti na kuweka ladha za aina tofauti tofauti kwa watu mbalimbali. Si mwingine huyu, kwa jina lake la kitambulisho anaitwa Salmin Kasim Maengo. Amezaliwa tarehe 9 Mei mwaka 1996. Yes, almaarufu sana kwa jina la S2kizzy. Ni mbongo huyu jamaa. Ametengeneza nyimbo kibao, lakini katika ngoma ambazo amefanya na zikatamba zaidi worldwide kuna hii ngoma inaitwa Amaboko na Tetema, ambapo alifanya ngoma kibao. Kuna ngoma kubwa ambazo zilimtambulisha duniani, Amaboko na Tetema, ambao aliimba Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, na nyimbo hiyo ambayo ameendelea kufanya vizuri duniani kama unavyofahamu kupitia mdundo wake na mchanganyiko wake wa muziki mbalimbali kutoka hapa Tanzania na muziki wengine tofauti duniani. S2kizzy amekuwa akiwakonga mioyo watu akitengeneza muziki mbalimbali, bongo flavor, bongo trap, afrobeat na afro pop. Na vile vile jina lake kubwa zaidi anafahamika kwa jina la Zombie. Gawes alianza kutambulika mwaka 2015 rasmi kabisa na akatambulisha lebo yake ya Pluto. Huyu jamaa bwana anatengeneza biti kwa vitu vitatu tu. Ukimpa keyboard, yani ukampa tu laptop atakupigia biti, na ukimpa piano atakufanyia balaa, lakini pia ukimpa gitaa atachafua ile mbaya. Huyu ni S2kizzy kutoka Pluto, lakini pia anafanya kazi na kuproduce muziki wa WCB OG. Yeah, ili kwako Jacko Del News, kila muda unakuwa nasi. Usisahau subscribe, like na share. Mwambie na mwenzako asikose vitu vizuri kupitia Wako Jacko TV. Yo, mimi ni SLD.